Mume wangu anaitwa Peter Kapange, ndio mchungaji na mwangalizi wa sehemu ya Kasumulu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ninamshukuru Mungu tena siku ya leo ni nafasi ya wachungaji kubadilishana kwa ajili ya majukumu ya maendeleo ya kanisa letu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa leo hii mchungaji mwenyeji hayupo, mnamwona hapa ni mgeni wetu ambaye pia naye ni mwangalizi. Haleluya! Ni mwangalizi. Kwa sitaendelea sana, yeye atajitambulisha, ndio atakuwa mnenaji wa kila kitu mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Niwashukuru pia wageni wote ambao mmesalimia na wengine hamjasalimia. Niwashukuru pia waandishi wa habari mliofika mahali hapa. Mungu awabariki kwa huduma yenu. Nasema Mungu awabariki sana. Na hongereni pia kwa ajili ya kumzika baba yetu mchungaji Mwenisongole. Jina la Bwana libarikiwe. Basi katika yote tunamshukuru Mungu. Punga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Kwa kweli na mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa nafasi kwa ajili ya kubadilishana. Kwa sehemu inasaidia kule kubadilishana, watu wa boda wanafahamu mtu wa Kyela mjini. Kama hivi leo nimefika hapa kutoka Kyela mjini kuja hapa boda Kasumulu, ambaye Bwana amefanya kwamba nifike na niweze kusema kila alichonituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli na mimi najisikia vizuri kuwakaribisha waandishi wa habari kufika, na nimebahatika, ilikuwa ni kumkuta mwenyeji, lakini Mungu amenipa nafasi ili muweze kunikuta mimi. Mungu awabariki sana. Na tunashukuru hata kwenye kutoka kule Dar es Salaam kuja kuzika askofu wetu ambaye wakati wake ulifika wa kuondoka, na Mungu wa mbinguni awabariki kwa msafara wote huo. Na mimi natambua kwamba mama mchungaji, ujue kwamba neema hii imewaangukia. Watu wengi wanaitafuta, lakini Mungu amewapa hapa Kasumulu boda. Amen. Maana kuna makanisa mengi huko, lakini Mungu amepenya penya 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 chwa. Naomba tukae. Tukae. Sio hivi hivi, kuna kitu Mungu amekiona kwenu. Kwa hiyo wakati mwingine mtashangaa mmekaribisha malaika. Matukio kama haya ni machache, na sisi Itunge tunatamani, lakini hatujapata. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha ujumbe kinasema kutambua mamlaka ya Mungu yaliyo juu yako. Yaani utambue mamlaka ya Mungu yaliyo juu yako, na utajua kwamba kumbe wewe ni wa muhimu. Kilichokuwa kinawasumbua Wanaisraeli wakati mwingine walikuwa wanasahau kutambua mamlaka waliopewa. Sisi kwa wakati huu tumepewa mamlaka, tutambue kwamba dunia nzima, nchi yote ya Tanzania inategemea mamlaka kutoka kwa Mungu tuliopewa. Ndio maana uwezo wa kuomba chochote nchi kikumbwa na janga la magonjwa kama vile corona, nchi ya Tanzania inakutegemea, inatutegemea watumishi kama Bwana alivyokupa wewe kutambua mamlaka ya Mungu juu yako. Kwa hayo mamlaka yanamfanya Mungu atokee. Kwa hayo mamlaka yanamfanya Mungu akuone. Mungu, ongea kama vile unaongea na baba. Usiongee kama unaongea na kitu ambacho hakipo. Mungu ni kitu halisi. Ndio maana usitamani kutafuta nguvu kwa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ni feki, lakini utambue mamlaka utakayeyatumia ni mamlaka ya Mungu aliye hai. Ameweka ndani yako, na ndani yako kuna kitu anapanda cha kuweza kukitumia.
Endelee.
Endelea. Rudia.
Narudia mstari wa 8, atembeaye na hao watendao uovu na kwenda pamoja na watu wabaya, kwa kuwa amenena, haimfai mtu lolote kujifurahisha na Mungu.
Amen. Yaani anasema mtu nakwambia, kama unatembea na waovu, kama unapanga utaratibu.
Furahisha na Mungu, hutembei na Mungu. Kuna kutembea na Mungu, kuna kujifurahisha. Naomba uelewe, mtu wa Kasumulu hapa boda, usijifurahishe na Mungu. Utembee na Mungu ndani yako, ili ukipita katikati ya mizimu aweze kuondoa mizimu, ili ukipita katikati ya maadui aweze kuondoa maadui, kwa sababu atatembea, utatembea katika falsafa za Mungu. Huko mjini kule, mimi ni mbali kidogo na mjini, kuna mtu alinijia, kaka yangu ni mgonjwa, hajiwezi. Hajiwezi nini? Ameparalyze. Ameenda Ikonda, imeshindikana. Kwa hiyo wamesema kwamba pingili za mgongoni zimesagana, zimeachana. Wamesema hutatembea, kama utainuka labda kukaa. Alipata ajali? Hapana, hivi atapona. Wewe mchungaji, ameenda Ikonda ile maarufu sana Ikonda. Kwani Ikonda ndio Mungu? Mungu ana kitu. Niende nikamuone. Nilipoenda nikamwangalia, nikasema huyu atapona. Mlete kanisani. Tulipoomba kwa mara ya kwanza, alitembea mwendo kama mwendo wa dakika moja, dakika mbili kufika mahali husika. Akaendelea, akafunguliwa. Nikamwambia kwamba Mungu anazosipea ukimwamini, anaondoa zilizoharibika, zile pingili za mgongoni, anachomoa, anachomoa, anaweka zingine. Kwa alikuwa ni mwanaume aliye na mke mmoja huko upaganini. Mwanamke alimkimbia, akasema sita, miaka mitatu alikuwa hatembei, amepoza. Lakini kwa sababu nilimpa imani kwamba Mungu atachomoa pingili zilizoharibika. Mnielewe wana Kasumulu. Nikasema atachomoa pingili. Baada ya kuchomoa pingili, ataleta pingili za mbinguni za malaika. Atapachika, atapachika, atapachika. Atasema nena. Hivi tulikuwa tunafunga harusi yake mwezi ulipita. Mwezi wa 10 akawa anafunga ndoa. Maana yule alimkimbia kwenye upagani, akasema siwezi kumzoa. Unajua aliyepoza wanafanya kazi ya kutoa uchafu. Kwa hiyo huyo mwanamke alikimbia. Kwa hiyo kama upo hapa mwanamke, mumeo kama naumwa usikimbie. Maana Mungu anazo hali za kumrudishia uzima. Onyesha kumpenda mume wako kama vile dhamana. Amen. Usimpende wakati anaumwa. Yule aliyekimbia alipokuja kanisa akasema, je, hivi nimepona naweza nikaoa? Nikasema utaoa mwanangu. Sasa tulipompa hivi, ukimwona ni mzima, wala hachechemei, wala hajapoza tena, maana Mungu ametengeneza. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Na imani ukiitaja Bwana ataleta. Wewe ndiwe unapunguza imani. Ndio maana Mungu anasema kwamba anayetembea na waovu anamwacha. Atapata wapi sipea wakati wewe una uovu? Atapata wapi sipea wakati wewe huna kitu? Daudi anaonekana ni bora, alikuwa na sifa. Kwanza alikuwa muombaji, kumwelewa Mungu anasema naye ana kwa ana. Jambo la pili, alijua Daudi kwamba Mungu ni anatakiwa toba. Alikuwa ni mtu wa kutubu. Jambo la tatu, Mungu alimpenda Daudi kwa sababu alikuwa mtoaji. Wakati wa kujenga hekalu, alipokataliwa kujenga, aliandaa kujaa dhahabu, alijaza chumba kizima za kuja kujenga hekalu. Amen. Na kwa nini anaangalia utoaji? Anajua moyo wa utoaji ndio mawasiliano ya Mungu. Kama uko hapa sio mtoaji, umepotea njia. Kanisa la Tanzania Assemblies of God linaishi kwa utoaji. Amen. Kwa hiyo Daudi anaitwa sifa nyingi sababu alikuwa mtoaji. Utoaji wake alijaza chumba kilijaa dhahabu kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Bwana wakati amekataliwa. Na tena Bwana alikuwa muombaji, na tena alikuwa mtu wa toba. Uwe na toba hapa, usitake mpaka ufumaniwe. Uwe wa toba mbele za Bwana. Mnanielewa?
Hela ni nyingi. Maana ndio boda ndio sehemu ya hela. Si ni mpakani. Kuna dola hapa. Kuna dhahabu. Kuna hela za yani aina zote hapa hela. Maana hapa ni boda, maana ya boda ni mpakani mwa nchi mbalimbali. Ukienda Tunduma hivyo hivyo. Ukienda kule Kenya, kule mpakani kule Kenya na Tanzania hivyo hivyo. Malawi na Tanzania hivyo hivyo. Kwa hiyo mjue kwamba mnapofanya kazi hapa, kama unaona hela ziingii mfukoni, unatembea na waovu. Zitaingia, zitapita wapi? Sijui mnanielewa? Ukitembea na waovu huwezi kutoa, huwezi, maana nafikiri zitapotea. Nikitoa zitapotea. Nakwambia sio kupotea, unapanda, unajenga ufalme wako ule wa mbinguni, kama vile Daudi alipanda, alijenga, alijaza dhahabu chumba. Ndio maana anaonekana Yesu kuitwa mwana wa Daudi, na Yesu alikuwa mtoaji. Wakati anaenda, maana Yesu alikuwa Mungu, alikuwa na uwezo wa kusema tuna wale wamwachilie kwenda sehemu nyingine. Ndipo akasema kwamba hapa penye forodha panataka watu gani? Wakasema wageni. Ehe, ndio walipe, watoe ushuru. Basi chukua ndoana, nenda kwenye maji. Maana yeye alikuwa hana shida. Samaki wa kwanza fungua mdomo, ukipata pesa lipa, tuendelee safari. Unaona? Na yeye alikuwa mtoaji. Maana yake hakutaka kuwadhulumu watu. Na wewe usimdhulumu Mungu. Mali zako ziwe nyingi, ziwe chache, yeye ni Mungu amekupa. Usijiite masikini wewe, maana anayetembea na waovu ndio anasema mimi masikini, mimi masikini. Wewe ni mzimu. Hivi umekuwa masikini ni mzimu. Uwe masikini wa fedha, lakini uwe tajiri moyoni. Maana Mungu anajua hapa wewe umekuwa tajiri. Ndio maana unapotembea unatembea na utukufu. Bwana wa Ibrahimu, Bwana wa Isaka, kiala gwa kumwanya, kiala gwa kiso kya pasi, kiala gwa kongolongo, kiala gwe mweru, okabila beru batoko kumwanya bandumi, gwisie kutosala teba kiso kibofu hiki. Ndio maana tunasema wewe ni mtakatifu, kwa maana umekamata malaika wamekuwa watumishi wako, wana 24 wanainama kwako. Naomba kwa maombi haya macho yako fungua. Naomba kwa maombi haya sikio lako tega. Naomba kwa maombi haya kazi yako wameifanya, watu wako wamekubali, wametoa kama ulivyoamuru. Na hawa ni wageni wetu, ni waandishi wa habari, wanakusanya historia ya kanisa letu, jinsi tulivyo watu wa Mbeya kwa ukarimu. Lakini Bwana, kwa ukarimu huu tumekaribisha malaika ambao tukuwajua, lakini kwa sifa zako nami nimetambua kuwepo kwako mahali hapa, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Watu waandishi wa habari tumejisikia vizuri sana kufika kwenu.
Asante sana, tunashukuru sana.
Kama mimi binafsi na kanisa lote, ndio maana umeliona kuchangamka, limejisikia vizuri.
Amina, tunashukuru sana.
Tunaomba kama siku nyingine mtukumbuke kutupitia.
Amen.
Kwa hiyo tutajisikia vizuri hata ibada zetu kuzichukua.
Amen.
Maana hapa Jumatano na Ijumaa na Jumapili ndio ibada za mahali hapa. Ijumaa ni maombezi wenye shida mbalimbali. Hapa kuna kitu Mungu anafanya, wanafunguliwa watu wengi sana ambao hawajawahi kuzaa wanazaa hapa. Walio na mapepo wanafunguliwa hapa. Kwa hiyo Bwana anafanya vitu ambavyo Mungu ameweka mahali hapa. Ni kama sehemu ya mpakani ambayo watu wa Malawi wakikumbwa na mapepo wanakimbilia hapa. Kwa hiyo siku nyingine tunaomba kuja kuchukua taarifa zetu kama Bwana alivyoweka moyo wako kututembelea, nasi tumekupenda. Hali tulionayo ndio hiyo, changamka yetu kama haijachangamka ndivyo tulivyo, lakini Bwana awabariki. Makofi kwa Yehova. Amen. Amen. Asante.
Wageni wetu, waandishi wa habari pamoja na mchungaji mwangalizi wetu, karibuni pale nyumbani kwa mchungaji hapo. Kanisa lote tubaki kwanza. Wazee wa kanisa watukepo nani kwa muda kidogo. Karibu pale wageni wetu. Karibu sana.
Yes, uhali gani na habari za wakati huu mtazamaji, mimi ni Messi Malio. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV. NYTV bado tuko katika mkoa wa Mbeya tukiendelea kukuhabarisha kuhusiana na makanisa yetu yaliyoko katika mkoa wa Mbeya. Tumeanzia kanisa la ushirika lililoko huku Mbeya, lakini pia lipo kanisa la Sayuni, na hapa tupo katika kanisa la TAG Gethsemane Christian Center lililoko Boda Kasumulu. Na hapa niko na mchungaji kiongozi wa kanisa hili, walau tusikie, tuzungumze naye, atuambie namna ambavyo wameupokea mwaka na mikakati walionayo katika kuingia mwaka huu wa 2022. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina.
Hongera sana kwa utumishi.
Tumshukuru Mungu.
Heri ya mwaka mpya.
Amina pia nawe.
Amen. Tukutambue kwa majina yako, unaitwa mchungaji nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Peter Kapange.
Amen. Barikiwe sana.
Amina.
Hongereni kwa huduma na utumishi wa hapa, lakini pia niwapongeze kwa kuchaguliwa kuingia mwaka mpya wa 2022. Tutatamani kusikia pengine mikakati mliokuwa nayo kwa mwaka 2021, ile mliokuwa mmeipanga na sasa mmeingia 22. Ni mikakati gani ambayo mlikuwa mmeipanga kuifanya haikufanikiwa na sasa mmeingia 22? Ni mmejipanga vipi kuhakikisha ile ambayo haikufanikiwa inakwenda kufanikiwa?
Nashukuru sana mtangazaji. Kwanza nichukue nafasi kumshukuru Mungu kwamba mwaka tumevuka vizuri. Tulikuwa na mkesha mzuri kuingia mwaka 2022 na tumeona Mungu akituhudumia kwa njia za ajabu sana.
Amen.
Na kweli kama tulizungumza, sisi kama kanisa la hapa Gethsemane Christian Center tunao mikakati mingi kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu mahali hapa.
Amen.
Kwanza tuna mikakati ya kuleta uamsho kwa njia ya kuendesha mikesha ya kila Ijumaa kuamkia Jumamosi.
Okay.
Alafu na pia tumeweka mikakati yetu kwa ajili ya kuendeleza maendeleo hapa, ujenzi. Kuna ujenzi wa nyumba ya Mungu kanisa pale. Na tulikuwa tumeazimia kwamba mwaka uliopita tungemaliza, lakini tulifanya kwa sehemu.
Okay.
Lakini tumshukuru Mungu kwamba tulipofikia hapa ni pazuri. Tunategemea kwamba mwaka huu tunakamilisha sehemu ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, yani ofisi.
Hongera sana.
Tunakamilisha nafikiri mwaka huu kwenye kipindi cha miezi mitatu inayokuja tunakamilisha.
Hongereni sana.
Amina.
Barikiwe sana.
Amina.
Na pengine tufahamu kanisa hili lina, pengine wewe ni mchungaji wa kwanza kwa hili kanisa au kulikuwa na mwingine before ya huyu hujaja hapa?
Nashukuru sana mtangazaji. Mimi ndo mchungaji mwasisi wa kanisa hili.
Okay.
Kanisa hili nimeanza mwaka 1998 na nilitokea Isaki nikaja kufungwa hapa kanisa hili.
Okay.
Kwa nimefungwa mwenyewe hapa, nimeingia hapa wakati ndio mji ndo unaanza.
Okay.
Tukanunua eneo hili lilikuwa pori kabisa kabisa. Na tukajenga jengo la kwanza lilikuwa pale. Tukaendesha ibada zetu. Baadaye kwa baraka za Mwenyezi Mungu, kutokana na ule mpango, ule programu mkakati wa mchungaji wetu Askofu Barnabas kutoka mbali, ule wa kufungua makanisa, kwa nasi tukapata nafasi ya kujenga kanisa kama hili.
Kaka ya miaka 17. Okay. Okay.
Kwa hiyo nashukuru kwamba kweli kwa ushirikiano wa shirika na ule mpango kati tukajenga jengo hili.
Hongera sana. Wakati unaanza hapa ulianza ukiwa na washirika wangapi, na utuambie labda ni changamoto gani ambazo zilikuwa hapa? Naona mko mpakani mwa Tanzania na Malawi. Labda ni changamoto gani ambazo ulizikuta hapa kipindi umeanza huduma hapa?
Nashukuru sana mtangazaji. Kweli pamoja hapa kuna changamoto ambazo tumezipitia hasa wakati wa kwanza kazi ya Mungu mahali hapa. Changamoto ya kwanza ni kwamba huu mji ulipokuwa unaanza hali ya uchumi haikuwa nzuri. Kwa maana kwamba washirika wanaweza kaja kama mwezi mmoja wanaondoka. Kwa sikuwa na washirika wa moja kwa moja.
Okay, ni wale wakuja na kuondoka.
Wale wakuja na kuondoka, kuja na kuondoka. Alafu na pia na hali ya uchumi ilipokuwa inasumbua sasa hali kwa ni ngumu. Lakini baadaye mji unapoongezeka ndio sasa watu wakaanza kufanya kujikita moja kwa moja. Wakaanza kujenga, kuna viwanja kujenga na kuanza kuwashika moja kwa moja.
Okay. Ukiwa na washirika wangapi wakati umeanza mpaka kufika sasa hivi na washirika wangapi?
Nilianza nafikiri wakati naanza kwanza nilianza na sifuri. Nilianza mshika mmoja.
Ulianza na sifuri.
Historia ya kanisa langu Nilianza na mchungaji Spia Maipopo, mwinjilisti wa kitaifa.
Okay.
Huyo ndio ambaye mchungaji wangu kiongozi, mchungaji wa mzazi alipokuwa na niwe kapa alimuita tufanye mkutano kwa mara ya kwanza. Kwa tufanye mkutano huko chini huko, lakini hakuna hata mtu alikoka.
Okay.
Yuko kijana mmoja tu kichaa basi ndo. Baada ya wakati mmoja huyo hakuendelea. Nakabaki na mshika mmoja ambaye ndo alikuwa anafanya biashara ya kuuza madawa.
Okay.
Ndo nikaenda naye baadaye tukashuhudia mmoja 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 mpaka kwetu tukamwona Mungu ni mwema. Watu wakaanza kukusanyika kuokoka, wengine kuhamia, ndio tukafika mpaka tukafika tu tunajenga jengo hili tumefika hata kwenye zaidi ya watu 100.
Sasa hongereni sana. Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa hivi ni idadi ya watu wangapi?
Idadi ya watu kwa wakati huu, kwa sababu pia kulitokea changamoto ya watu kanisa lilipata changamoto. Kuna washirika ambao wengine waliondoka. Sasa lakini kwa wakati huu mpaka watu waliwapa pamoja na watoto hatupungi watu 150.
Okay. Hongereni sana. Pengine una neno gani la kuwatia moyo? Kuna watu ambao pengine walikuwa kwenye mwaka 2021 walipitia katika changamoto mbalimbali za kimaisha na sasa wameingia mwaka 2022, pengine wanatamani kusikia neno la kutia moyo kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Nashukuru mtangazaji. Mimi kwa kweli ningependa niwatie moyo watumishi wa Mungu ambao wanaanza huduma katika mazingira magumu. Hii kazi ni kazi ya Mungu. Ningeomba tu kwamba umwangalie Mungu, maana hii kazi sio kazi yetu, anayefanya ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeona Mungu nilipoanza kazi nimeanza kwa mazingira magumu mno, ambapo kwa kweli wakati mwingine unafika mahali unataka ukate tamaa uache kazi, lakini kwa ajili ya wito unasonga mbele.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru kwamba mimi na mke wangu tumepita changamoto nyingi sana, na tuto familia yangu naishukuru ilivumilia. Lakini tumeona Mungu, tulipoenda kuvumilia Mungu hakutuacha. Kwa hiyo ningeomba tu kwamba wavumilie, wamtegemee Mungu, na Mungu bado aliyewaita atawawezesha kufikia mahali pazuri.
Amen. Mungu akubariki sana mchungaji.
Amina mtangazaji.
Amen. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana kwa uwepo wenu. Tumejisikia vizuri. Naomba tu Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwatia nguvu kwa kazi mnayofanya, na mnapotembea kwa tutatiwa nguvu, tunafarijika, bado tunahitaji msaada wenu.
Amen. Amen.
Niombe tu kwamba hata siku nyingi mkutana nafasi, jamani, karibuni tena na tena, na Mungu awabariki.
Amen. Asante, bariki sana mchungaji.
Amina.
Asante.
Amen.
Yes, mtazamaji, mchungaji kiongozi kutoka kanisa ili la Gethsemane hapa Christian Center lililoko Boda Kasumulu, ni mpakani kabisa mwa Tanzania na Malawi. NYTV tumeamua kukuhabarisha kupitia makanisa yetu ya TAG yaliyoko huku mkoa wa Mbeya. Endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe channel yetu ya NYTV, lakini usiache kutufollow kwenye mitandao ya social media NYTV. Bado tunaendelea kuwa pamoja na wewe. Nilikuwa na Pascal William Nyamwihula kukuhabarisha habari hizi. Mimi ni Messi Malio, mpaka wakati mwingine, asante.